WACHOKONOZI.
Afrika mojawapo, unajua sisi tuko based na Waafrika wenzetu, kwa sababu Waafrika wamekimbia makwao wengi, wakaamua warudi, I mean waende Marekani na nchi zingine, particularly Marekani tunaiongelea leo hapa.
Mm. Mm. Mm, mm, mm.
Trump kwenye ukaguzi wake kama nilivyosema, na serikali kwa ujumla, kwamba takribani watu milioni 1 hawajakidhi utaratibu wa kuishi ndani ya Marekani, na tayari raia 300 wa nchi tofauti nadhani kuwepo Afrika wametimuliwa, wamerudi, wanarudi makwao.
Mm. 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 Mm.
Sasa kwa mtazamo wa Trump anataka kutengeneza nini? Kufukuza watu wasikae pale, au ni mbaguzi wa baadhi ya watu wanataka wabaki wao weupe pale? Na kwa Afrika hiki kitendo watu wanachukia au wanafurahia?
Mm. Mi kwanza naweza nikasema yule mzee anazeeka vibaya, ndio maana anasema kuna muda wazee wakishamaliza muda wao inatakiwa tu wakae watulie, wanapozewa uji, wanakandwa, watulie.
Huyo Trump
Mimi kwa upande wangu Trump is not a smart person, simuoni kama ana smartness hiyo, kwa sababu Marekani ni nchi ya wavamizi.
yeah. Hata yeye mwenyewe hapo pengine sio nchi yake, amezaliwa pale lakini
Trump mwenyewe ni mvamizi, sio nchi yake, sio hajazaliwa pale, wale ni wahamiaji kama anavyohamia David Beckham. Kwa hiyo wajukuu wa David Beckham baadaye watuambie Marekani ni kwao, wakati wenyewe ni Waingereza.
yes.
Kwa hiyo Trump hasitaki kutuleta. Kwa asili wale pale sio kwao.
Sio kwao.
Ile sehemu ni kwao kina Jennifer Lopez, kina Pitbull, Wahindi wekundu na Waafrika.
Wahindi wekundu wao waliofukuzwa,
Aha.
waliofanywa torture na nani?
Aha, yes.
Columbus akiwa analeta dini yake.
Sasa hao wengine wote kina Trump, kina Biden, wale wote ni wakimbizi. Umeshanipata?
Naam.
Kwa hiyo anavyokimbiza wakimbizi wenzake, yeye mwenyewe anatakiwa akimbie arudi kwao, maana pale sio kwao.
Akimbizwe arudi kwao.
Wakina wale wanamuziki kama Pitbull, wale ndio wanatakiwa wa rise, waseme hapa ni kwetu. Wakina The Rock wanatakiwa wa rise, bwana hapa ni kwetu. Umenipata? Maana Trump sio wa pale. Umenipata?
Naam.
Hana asili ya Amerika. Wale wote ni wahamiaji. Kwa hiyo anavyokimbiza mafala wenzake, yeye mwenyewe alitakiwa akimbizwe. Sema sasa ndio hivyo, wenyewe walishafika mapema wakakita mizizi, wakaenda kwenye juu ya nyumba.
Akimbizwe pale. Okay. Mihimili.
Yaani wamekita mizizi afu wameenda juu ya nyumba wametia kivuli. Sasa Waafrika wengi ni mafala, ndio maana nasema Waafrika ni mafala. Wengi wanaoenda Marekani hawaendi kutia mizizi na wenyewe wakae juu ya matawi. Wenyewe wanaenda kuwa vibarua ili watishie watu walio huko huku nyumbani. Niko Marekani, uko Marekani sawa.
Okay.
Uko level gani Marekani?
Ni nani?
Uko kwenye first class seiko au uko kwenye public seiko?
Au middle?
Sasa hujafika first class seiko huko Marekani, bado hauko Marekani. Wewe uko mwadui. Sio umenipata? Uko huko Sakila Meru. Bado hujafika Marekani.
Bado.
Kwa hiyo mimi ndio maana nikisikia Mwafrika ananiambia nenda naishi Marekani, unaishi Marekani sawa. Uko seiko ipi? First class seiko au public seiko? Kwa sababu Marekani kama hujafika kwenye first class seiko, wewe bado hujawa Marekani. Sasa hao Waafrika ambao wanakimbia wanaenda kule ni mafala, wakirudishwa mimi nafurahi. Warudi huku kuna mashamba ya mama, waende wagawiwe huko Dodoma, walime.
Walime.
Maana si wanataka vitu vya shortcut.
Okay. Wanachodai kwa mujibu wa comments za mtandaoni, kuna mada tuliraise juzi jana nadhani kuhusu kwenda wanaoenda Ulaya na nchi hizo ni malimbukeni.
Mm. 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 Mm.
Watu wakasema hapana bwana, kule angalau kusema tunaenda kuosha wabibi sijui kudeki vyoo, hapana, kule angalau unafikiri dhahabu utaichimbaje? Una vifaa gani vya kuchimba?
Yeye ndiye anasema hivyo kwa sababu upumbavu wake unamwambia kwamba hao wanaochimba walizaliwa wakiwa na vifaa, walichakata akili wakabuni vifaa vyao wakachimba. Tukubaliane tu kwamba Waafrika wamekuwa watumwa kwa sababu hizi nchi ambazo mnaziita superpower zimewauzia uoga. Kwa hiyo Waafrika wamebai uoga kwamba bara lao ni bara duni, hakuna maisha, huko nje ndio kuna maisha. Ule ni uoga wameuziwa, si kwamba wameuziwa kitu halisi.
Maisha.
Wenyewe wamebahatika kununua uoga waliouziwa na wakaona hapa kwao hamna kitu cha kufanya, wakaamua kwenda kule. Bahati mbaya ni kwamba wakifika kule bado hawaingii kwenye first class seiko, wanabaki kwenye public seiko.
Angalau.
Kwa hiyo utumwa ni ule ule unaendelea, hawezi kumiliki ardhi.
Yeah.
Sio umenipata? Na hata akimiliki ni kwa masharti, wakati hapa kwetu hivyo vitu ni simple.
Umeona?
Very simple.
Kwa hiyo unaposema ni malimbukeni haina maana kwamba nawachukia au nawaonea wivu, nawaambia ukweli ambao hawataki kuusikia. Kwa sababu wangekuwa na akili wangekuwa kama Wachina. Wachina wameenda Marekani, wamechukua ujuzi, wamerudi kwao. Sasa hivi China ni super power. Sisi mafala yakienda kule yanaona right, yakija kututisha hapa nilikuwa Marekani, so wote ulikuwa Marekani.
Kumbe wanaturingishia.
Mimi nanisaidia nini? Ukinitisha huko Marekani mimi nanisaidia nini? Wote tunakunya tumechuchumaa. Unanitisha nini?
Wengine wanakaa.
Unajenga nyumba ya mabati ya nani ya mabanzi Marekani. Hapa tunajenga nyumba ya tofali ambayo ni classic kuliko na gharama kuliko hiyo.
Hapo sasa.
Utatutisha nini?
Ese?
Kwa hiyo wangekuwa Waafrika wanakuwa kama Wachina, wanaenda wanaiba ujuzi kule, wanaleta ujuzi nyumbani tuendeleze nchi zetu. Ningesema wana akili.
Naam.
Lakini kazi ni kwenda kutawaza wabibi, kushika wabibi makalio, alafu uniambie tu kwamba umeenda Marekani, which Marekani umeenda? Kwa hiyo jamaa kama anawafukuza, nadhani awafukuze sana tu.
Ni mbaya. Sana.
Ikiwezekana hata na viboko airport, walimu viboko warudi kwao.
Lakini sio
Shida ni kwamba wakirudi na huku tena hamna misingi.
ndo hapo.
Kwa hiyo huku tena maisha yatakuja kuwachapa kama kawaida.
Labda watakuja na mitaji yao nini fresh.
Shida nyingine inawakabili wa Afrika wanaoenda huko nchi hizo, wa Afrika wameuziwa uoga wa kujipambanua kwenye uso wa dunia. Sio, umenipata? Alafu huo uoga waliouziwa umewafanya Waafrika wapende vitu shortcut. Ndio maana mimi nakuambia Waafrika wangekuwa na sehemu wanaenda kuchukua maisha yao kwa mkono hivi, usingewaona kanisani wala misikitini.
Usingeona.
Wanaenda kwa sababu ni mtego wanategesha,
Nikitoa nipate.
nikitoa nipate. Sio, umenielewa vizuri?
Okay. Siku ya mwisho hapa hapa kuna kuchomwa. Sasa hapa hii ni save.
Kwa hiyo
Hapa acha niingie kanisani ili nisichomwe.
shortcut.
Alafu kuna kitu cha nishakufa nani atanizika?
Yes, ile ni quick win.
Nani? Nani atanizika?
Yes.
Acha nijiunge kanisani nikifa nizikwe vizuri.
Nizikwe na waumini wenzangu.
Okay, kumbe ndio sababu.
Ile ni quick win. Kwenye psychology tunasema ile ni quick win.
Okay.
Watu wengi wanatafuta ushindi wa muda mfupi.
Wa muda mfupi wa haraka.
Hasa ndio maana Waafrika wanaona kuliko niende kupiga nyundo mgodini, niende kulima mashamba, kwa nini tu nisitafute michongo nikaenda Marekani kusafisha vyoo, nikaenda kufa kwenye jeshi la Marekani hivyo.
Na unajua kwa siku kwa masaa hapo ni saa moja ni dola.
Na anaona analipo kwa masaa, lakini sawa, I don't care.
Ni dola.
Unalipo kwa masaa na unanyonywa kwa masaa. The same thing.
Yaani hapo
Kwa sababu hela unayolipa utairudisha kwenye matumizi.
kwamba hapo unaingiza dola 20 kwa saa, alafu dola 17 unakula mzee.
Yes. Unatoa.
Ndio maana kuna mtu
Unalipwa buku unaonga 800.
unabaki na dola 3.
Yes.
Kwa hiyo kuna jamaa mmoja akasema, jamaa tunapata sana hela lakini matumizi tufanyeje?
Si ndio nimesema kwamba unaweza ukalipo kwa saa lakini unanyonywa kwa saa.
Hey.
Yaani wakati unalipo tayari unanyonywa kodi, nini, nini, pay as you earn.
Udadeki.
Si umenipata? Kwa hiyo unanyonywa. Sasa huwezi kulipwa kwa saa ukatajirika, eh? Kwa sababu kulipwa kukufanya utajirika. Kunachokufanya utajirike ni production. Kama uproduce huwezi tajirika.
Okay, kwa kulipwa sio sababu.
Sio sababu.
Una produce nini?
Hata ungekuwa unaenda pale BOT wanakupa hela zote kwenye gari unaondoka nazo, kama uproduce utaenda zote zitaisha. Kwani wastaafu wengi pesa zao kwa nini zinakufa? Ni kwa sababu anapewa pesa hajajitengenezea akili yake kuwa kwenye production mode.
Kumbe pesa hivi kumbe pesa sio
Kwa hiyo akishapewa pesa anaanza kuspendi. Wewe umesoma economics.
kumbe naam.
Kwa hiyo wengi wanaanza kwenye consuming. Yaani wako kwenye line ya kuconsume.
Kwa hiyo unatakiwa uanze kuproduce kabla ya kuconsume.
Kumbe anatakiwa aanze kuproduce. Sasa mtu ambaye hajajifunza kuproduce hawezi kukaa na hela, atakuwa kichaa tu.
Kuona maanisha unapopata hela yako pap, ujue hela unayoitumia na kuzalishia nini.
Hiyo ni kanuni. Hela ni mbolea ya production. Kwa unaitia kwenye mbolea ili izae. Sasa watu wengi inaishia inaanza hela, akishapokea ile inaanza kwenye matumizi, consuming. Anaanza kutumia.
Se?
Ndio maana mshahara ukitoka, yani mtu akimaliza kupokea mshahara hivi, akitoka kwenye ATM hana mshahara, umeshaisha. Kwa sababu anapokea salary, sio anakusanya mapato.
Du. Hebu turudi kwa watu wanao amri iliyotolewa kurudishwa makwao nchi kwenye nchi zao.
Yes. Yes.
Marekani inafaidika na nini kurudisha watu kwenye nchi zao?
Si kwa sababu hawana maisha.
Kwa Marekani hamna maisha.
Hamna maisha. Kwani kuna maisha gani Marekani?
Kwa maana yake fursa
Maisha yako Afrika, watu hawataki kujiambia ukweli, lakini hapa ndo maisha yalipo. Yes, hapa ndo maisha yalipo. Kwani vita vingi vinafanyika Marekani au Afrika?
ni Afrika.
Sasa si ndo maisha yalipo. Kama sehemu hapafanyiki vita hakuna maisha.
Lakini
Mapapeti wengi wanatengenezwa hapa Marekani au Afrika?
Afrika.
Sasa Maisha yako wapi? Yako hapo. Kule hamna maisha.
Kwa hiyo wanawarudisha fursa zipatikane angalau za wenyeji.
Sio fursa zipatikane za wenyeji, hawawezi kuwahendo.
Okay.
Alafu pia kingine ni kwamba wanataka kujiweka kwamba wenyewe ni nchi special. Alafu kingine ni kwamba wanahofia kwamba hao wageni wanaokuja wanaweza wakatuzidi.
Wakizaliana wakazaliana wakazaliana.
Wanaweza wakatuzidi tukashindwa kuwa control. Maana Mwafrika amekuwa na roho ngumu. Anapigwa madawa ya uzazi, anapigwa nini?
Yupo.
Anapigwa kuku wa kisasa.
Yupo.
Yupo mzee anapumua. Kila kitu amepigwa Mwafrika, lakini
Zote ni techniques za kummaliza Mwafrika.
Kwa sasa unaona tuwapunguze ili wasije wakatuthreat.
Ndio sababu yenyewe hiyo.
Yes. Kwa sababu nyingine ni kutisha watu waone kwamba Marekani ni special place.
Special, ni kama mbinguni.
Hakuna sababu yoyote ya msingi ambayo ni logical kwa nini anarudisha. Na bahati mbaya najua si kwamba anarudisha Waafrika tu. Hata watu wa mataifa mengine huko.
Of course.
Yes.
Mexico, Wanarudi.
wapi? Yes. Kwa lazima ahofie. Alafu kwa sababu ni nchi ya kibaguzi, Marekani ni nchi ya wabaguzi kama zilivyo nchi zingine. Na kwa lugha nyingine Rais Trump ni mbaguzi. Yeah. Kwa hiyo anataka kuwaonyesha Wamarekani kwamba yeye wanakea Marekani sijui inarudi kuwa kubwa. Wakati ukiangalia Marekani wanajeshi wengi walioko kwenye jeshi la Marekani wengi ni wahamiaji. Na Marekani imejengwa na wahamiaji. Sasa kama wanafukuzwa wahamiaji waondoke wote, waachie nchi ya watu.
Mpaka wanajeshi. Watoke hapo.
Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo, hamna kitu cha maana ambacho Trump anafanya. Ni michezo ya kisiasa, political psychology.
Michezo
Yeah. Yeah. Fukuza wote wakina Jay-Z, Michael Jordan, wakina King James huyu, LeBron, wote fukuza, wakina 50 Cent, fukuza wale.
kina P Diddy, kina P Diddy fukuza.
Fukuza wote.
Sababu sio wa huko.
Fukuza Elon Musk, South Africa.
Fukuza. Fukuza.
Fukuza. Wote wale fukuza. Fukuza wakina Mark Zuckerberg warudi kwao huko kwao ambapo hawapajui, maana Israeli yenyewe sio kwa yule, hana kwao. Fukuza wote hao.
Fukuza kama yuko
Yeye mwenyewe ajifukuze maana sio kwao pale, si tunajua. Fukuza Obama, si kwao Kenya hapa, arudi akae na bibi yake atulie.
Okay,
Sasa atachagua aende huko Uingereza kwa mama yake au arudi hapa Kenya kwa baba yake.
Kwa baba, Kwa baba.
Fukuza wote. Kina Bill Clinton wale wote fukuza.
Sio Marekani.
Maana sio kwao. Bush fukuza, sio kwao pale.
Sasa
Kwa hiyo anajaribu tu kujipambanua kwamba ni kataifa fulani, lakini anachofanya Trump ni political psychology. Hamna kitu logical ambacho anafanya.
Kuna Waafrika wanakuja, Kuna Waafrika wanakuja hapa kurudi na walikuwa na ndoto zao kule, na wapo ambao wana ndoto za kwenda kule.
Ni kuuzia watu uoga tu.
Wanaokuja hapa nadhani kwa namna moja au nyingine wako stressed. Hii kitu unawaambia nini?
Mpumbavu yote ndiye anakuwa stressed. Ukiwa na akili timamu, stress za kazi gani? Unarudi kwenu unaanza upya.
Ataonekanaje?
Hivyo.
Ataonekanaje?
It's none of your business. Kwani wewe ukiniona mimi inanihusu nini?
Warudi uanze upya.
Rudi kwenu uanze, kama ni kufyatua tofali za kuchoma fyatua.
Upate mtaa.
Kwani ukirudi usoni utakuwa umejichora nimetoka Amerika?
Hapana.
Sasa rudi kwenu ukae utulie. Kama una karangi kamebadilika rudi, tutafanyaje? Kwa Kiingereza ulikuwa unaiga yes maniga, yes maniga, hamna tena maniga huku.
Kuna maniga.
Huku ni yeki tata.
Wachokonozi.